Sehemu yangu ya mwisho, vitu vitatu unavyovihitaji kujitofautisha. Ukivifanyia kazi hivi vitatu nitakavyokufundisha leo, kwa kumaanisha, kwa kufanya kama ni vita ya kufa na kupona, I just give you short time, lazima vitakutofautisha. Dunia iko guided na law of cause and effect, kanuni ya kichocheo na matokeo. Chochote unachokiona, umesikiza panel hapa, watu wameongea, umevutiwa. Umesikiza speakers wameongea, umevutiwa. Nasema na mimi natamani kwenye area yangu labda nifanye hiki. Hakuna kinachotokea kwa bahati mbaya. Mtu mmoja alisema hivi, only fools wait for a good luck. Wapumbavu pekee ndio ambao wanasubiri bahati njema iwafikie. Ndio maana wanasema bahati au good luck is when opportunity meets preparation. Ni pale ambapo maandalizi yamekutana na fursa. Hapo ndio tunaita bahati njema, kwa sababu kama una maandalizi, hata fursa ikija hauwezi kuitumia kwa sababu hujajiandaa. Hivi ninavyokutajia hapa ni vitu ambavyo unaweza ukavifanyia kazi vikakusaidia kuanza safari yako ya kujitofautisha. Namba moja, hakikisha unapata ujuzi wa kimkakati, strategic skills. Ujuzi wa kimkakati, sio tu ujuzi, ujuzi wa kimkakati, strategic skills. Ni ujuzi gani ambao leo sina, nikiwa nao utanisogeza hatua? Usikusanye vyeti, kusanya ujuzi, kwa sababu vyeti havifanyi kazi, ujuzi ndio unafanya kazi. Sijui kama unafahamu, sasa hivi duniani watu wameshaanza kuachana na habari ya vyeti. Ndio maana leo hata makampuni hapa Tanzania yatafute. Mimi nawajua vijana ambao hawajaenda shule kwa maana ya kusomea labda whatever, maybe IT au sio ICT, lakini wame learn by themselves as mobile app developers, na leo wameajiriwa na makampuni makubwa. Mmoja namfahamu anafanya kazi ya kampuni ya Ulaya, yeye yuko hapa Tanzania, hajamaliza chuo, lakini ame learn strategic skill. Kwa huku tunakokwenda, kama nilivyosema, mabadiliko ni makubwa sana, kiwango ambacho usipojifunza hizo skill you'll be out of the market. World Economic Research, World Economic Forum wamesema kwamba watu 6 kati ya 10 walioko leo duniani, watu 6 kati ya 10 walioko leo duniani kabla ya mwaka 2027 lazima watafute ujuzi mpya wa kusurvive, la sivyo hawataweza kuishi. Watu 6 kati ya 10. Hii ni research zimefanyika. Manake wewe usipotafuta ujuzi wa kimkakati, you have no guarantee kwamba kesho utafanikiwa. Lakini wameonyesha kwamba watu 44% ya ujuzi ambao watu wanao sasa hivi duniani utakuwa irrelevant ifika mwaka 2027. 44% ya ujuzi utakuwa irrelevant. Kwa wewe kama huja upgrade, haujitafuti, haujiongezi, maana yake utakuwa irrelevant very soon. Na naamini uko hapa kwa sababu unatamani kupata maarifa. Sasa hapa hata tungekaa siku nzima haikutoshi kupata maarifa yote unayohitaji. Unahitaji kila siku uendelee kujifunza, uendelee kujifunza. Sasa kuna aina tatu za skills ambazo unazihitaji au groups tatu za skills ambazo unahitaji kuwekeza. Nakupa hii ukaweke mkakati wako vizuri, ili Mwenyezi Mungu akitujalia tukaja hapa Januari tukute tayari umeshapiga hatua kwenye hayo maeneo. Group la kwanza la skill inaitwa personal skills, ujuzi kuhusiana na wewe, ujuzi kuhusiana na wewe. Na ujuzi kuhusiana na wewe ina maana ni ujuzi wa kujitambua. Unajibu maswali yafuatayo: who am I? Mimi ni nani? Umesikia watu walikuwa wanazungumza hapa, wanasema kwenye ile exclusive mentorship program Module ya kwanza tunajifunza packaging yourself for success, na swali la kwanza tunaulizana, mimi ni nani? Haujaja duniani kuzurura. If you don't know who you are, nobody will know you in this world. Lazima ujijue. Kwa hiyo najibu swala who am I? Swali la pili najibu where am I going? Ninaenda wapi? Ni swali la direction. Nataka kufika mpaka wapi? Nataka kuwa nani mbele ya safari? Where are you going? Swali la tatu, how do I get there? Nafikaje kunakokwenda? Nafikaje kunakokwenda? Swali la nne, with whom am I going? Naenda na nani? Au nahitaji watu wa namna gani ili nifanikiwe kwenye hicho ninachokitaka? Hii tunaita personal skills, lazima uwe nazo. Kwa Sospeter alipokuwa anasoma Timiza Malengo, alichokuwa anakipata pale ni personal skills. Maana ilikuwa inafunza how not to give up when you fail. Siku moja niliandika kwenye Instagram, sio kama kuna mtu atakuwa anakumbuka. Niliandika biashara 12 ambazo nimewahi kufanya na nikafeli. Kufeli kabisa. Niziandika. Na tangu nimeandika mpaka sasa nimeshafeli nyingine nyingi. Inabidi niandike, nafikiri niandike list nyingine mpya. Kwa sababu watu wakikuangalia wanafikiri pengine labda you have never failed in life. It's not true. I've failed many times. Lakini ninaweza kuguarantee kila nilipo fail ilikuwa ni advantage kwa kitu kipi ambacho naenda kukifanya baadaye. Kwa personal skills. Number 2, group namba 2, unahitaji technical skills. Ujuzi wa kile unachokifanya. How? Ujuzi wa kile unachokifanya. Ujuzi wa kwanza ni wewe, ujuzi wa pili kile unachokifanya. Sasa ujuzi wa kile unachokifanya ndio inakupa kitu kinaitwa unique value that you can produce. Unatengeneza thamani ya kipekee namna gani? As of now unafahamu kwamba money flows in the direction of value. Fedha inafuata mkondo wenye thamani. Kwa anaye produce thamani kubwa, fedha itafanya nini? Itamfuata. Ndio maana we don't chase money, we attract money. So jifunze kwenye eneo lako, kwenye field yako, uwe nguli, uwe guru. Sasa unasema wewe ni mtaalamu, tukikupa terminology moja ya field yako huijui, unasema hii itakuwa syllabus imebadilika. Syllabus imebadilika. Uwe guru kwenye area yako. Unajua hakuna kitu kizuri kama kujua kitu unachokiongea na unachokifanya. Ukiwa kwenye eneo lote unajidai, kwanza unaongea kwa kujiamini sana. Mtu ambaye hajui eneo lake unakuta anameza meza maneno. Anajifanya Marekani. Unasemaje? No, no, no. I meant that, you know, we work together. Amna, ongea vizuri tusikie maneno tujue haujui. Technical skills. Uwe bora kwenye eneo lako. Kiwango ambacho watu ukifanya kitu, ukisema kitu, wanasema huyu ni expert kwenye eneo lake. Namba 3, unahitaji people management skill. People management skill. Na hapa naomba nikupe vitu vitatu unatakiwa vitafute kwenye people management skill. Number 1, how to get the best out of people. Unapataje vitu vizuri walivyonavyo watu? Naomba unisikize kwa makini sana. Haimaanishi ukiwa karibu na mtu mwenye vitu vizuri unavyovihitaji utavipata kwa sababu uko karibu naye. No way. Ndio maana wako watoto waliozaliwa kwenye familia za kibilionea wakashindwa kuendeleza ubilionea. Proximity does not guarantee transfer of knowledge. Lazima uwe ni mkakati kwamba hiki ndicho nataka nijifunze kutoka kwa huyu mtu. Na unapojifunza, unajifunza anachokisema, unajifunza kwa kuobserve anachokifanya. From my experience, mafunzo mengi mazuri yenye faida kwenye maisha yako yanatokana na unacho observe zaidi. Kwa hiyo jifunze, niko karibu na mkurugenzi, niko karibu na huyu mfanyabiashara, ana kitu kizuri, naweza kukipataje? Hiyo ni knowledge na understanding unatakiwa kuwa nayo. Usiishie tu kupiga picha. Ya, mimi niko karibu na fulani, unaona picha, unaona tuko selfie. Okay, ukishamaliza selfie inakusaidia nini? Unaenda kuiuza. Learn. Kila mtu unakutana naye, jifunze, nawezaje kupata best out of this person.
Kama hujui, my friend, utakuwa associated na watu wakubwa sana, lakini utabakia kuwa mtu mdogo. Naelewa power of association, kwamba ukitaka kuwa mkubwa badilisha seko yako, kaa na watu wakubwa, lakini haitokei tu kama kuambukizana joto. No way. Kwa sababu hata wewe ukienda ukakaa karibu na wazungu, au mweupe. So mimi nimekaa miaka 15 Ulaya, nilikuwa nakaa na wazungu sawa, mbona mweusi tu kama sisi? Sababu no, there's something has to be done. Namba 2, how to keep important people. You have to learn. Unawatunzaje watu wa muhimu? Na nitazungumza in a short while, kwa sababu watu wengi hawana shida ya kupata watu wa muhimu, ila hawawezi kutunza watu wa muhimu. Wewe nikikuuliza hapo kwenye maisha yako sasa hivi, tangu mwaka huu umeanza, kuna watu wengi wa muhimu umekutana nao. Miaka 5 iliyopita inawezekana umekutana kila mtu uliokuwa unamhitaji kwenye maisha yako, lakini kila unapompata baadaye unampoteza. Unaanza kuhangaika kutafuta mtu mpya ambaye anafanana na yule ambaye ulimpoteza mwanzoni. It is a skill to keep great people in your life. Namba 3, how to position yourself for success. Unajiwekaje katika mazingira ya kufanikiwa? Na humu nimezungumza sana kwenye kitabu cha Success Codes kwamba kujiposition. Ndio maana kwenye ile exclusive mentorship tunasema module ya inakusaidia kujipackage for success. Unajua ukiwa unaenda kukimbia nje mazoezi, kuna nguo tunatarajia utakuwa umevaa, si ndio? Huwezi ukatoka na moka mrefu na nini unasema naenda kufanya marathon, utakuwa na wewe hujielewi. Ukiwa unaenda beach, tukiona nguo unasema huyu yuko beach. Ukija hapa tunaona ulivyovaa. Success is the same. There's a way you package yourself for success. Usipojipackage vizuri unakuwa suspect everywhere. Wewe vaa ovyo ovyo tu afu nenda labda vaa tu shabi shabi, yani umevaa makubazi yako yameishaisha na nini, ma t-shirt chafu chafu. Ukienda tu pale Serena Hotel au Kilimanjaro Kempinski, yani kuna jicho utaona walinzi wanaanza kukuangalia. Utaona kila mtu kama alikuwa na simu mezani anachukua simu anaweka mfukoni. Kwa nini? Kwa sababu namna unavyoonekana haifanani na eneo ulilopo. Sasa wewe unataka mafanikio, maana lazima ujifunze how do you position yourself for success. Na nitagusia kwenye pointi yangu ya pili. So kati ya skills za muhimu unazozihitaji 10 ambazo zimetajwa na World Economic Forum, nitakutajia 5 ambazo mimi nafikiri ni muhimu uzipate mapema sana. One ni analytical skill, uwezo wa kuchambua mambo, uwezo wa kufanya comparison, kulinganisha hiki na hiki, kuchambua tofauti ya huyu na huyu. Namba 2, uwezo wa kusolve matatizo, problem solving skills. Siku hizi moja ya tragedy kubwa iliyoko, vijana ambao unakuta wamesoma, unampa kazi, yani unakuwa kama huna faida kuwa naye, kwa sababu kila akikwama anakurudia wewe. Sasa hapa nimekwama, tufanyeje? Sasa wewe ndio nimekuleta hicho kichwa ili unisaidie mimi. Sasa kama kila kitu na solve mimi, wewe faida yako ni nini? Problem solving skill imepungua sana sasa hivi. Namba 3, leadership skill, uwezo wa uongozi. Kufanikiwa kidogo unajihitaji mwenyewe, kufanikiwa sana unahitaji watu wengi, na ili uwe na watu wengi lazima uwe na uwezo wa uongozi. Kwa learn, watu wengi wakisikiza uongozi wanajua ni political leadership. No, kwenye family unahitaji leadership, kwenye business yako unahitaji leadership, kwenye profession yako unahitaji, kila mahali unahitaji leadership. Namba 4, communication skill, uwezo wa kuwasilisha mambo na kuwasiliana. Sio kila anayeongea anawasiliana. Kuna watu wanaongea wanapiga makelele. Ndio maana tunasoma the art of communication, uwezo. Kuna watu wana uwezo mkubwa hata hapa mpo, lakini kinachowakwamisha tu ni kwamba huwezi kucommunicate idea zako. Unaweza ukawa kwenye kikao, unajua huwa naambia hata kwa mfano watu ambao mmeajiriwa mko hapa au mtaajiriwa au hata kwenye kikao cha business, hakuna kitu kinakufanya stand out kama kwenye meetings au gathering, workshop, something like that. Afu akatoa opportunity, kuna mtu ana kitu cha kusema. Those are the moments yule anayeongea ndo anakumbuka kuliko watu wote. Sasa ili uweze kusema vile, maana lazima uwe na uwezo wa communicate. Kama unaweza communicate, utakuwa na mawazo mazuri, lakini hakuna mtu ambaye anayajua. Na chochote kizuri ulichonacho ambacho watu hawakijui hakina faida kwako, kwa sababu value yako inatokana na watu wengine kufaidika. Ndio wanasema thamani ya mwembe ni embe inazozalisha. Kwa hiyo mwembe unaitwa kwa jina unachokizaa, na wewe jina lako na brand yako ni kile unachokizalisha, ndio watu wanaita jina lako. So communication, learn the art of communication. Usishauti, communicate. Sasa hizi tuna kizazi ambacho kinapiga makelele lakini hakiwasiliani, kina complain, lakini ukiangalia hoja, mtu anaweza akakutumia message. Mimi napata message nyingi sana. Mtu anaweza akakutumia message ndefu kweli, ukaisoma hadi mwisho hujaelewa anataka nini na hujaelewa anamaanisha nini. Inabidi mpaka umuulize tena, what do you want? Bado hiyo pia atashindwa kuielezea. Kwa hiyo unapo communicate, usifikiri watu wengine wanashindwa kukueleza kwa sababu pengine na wao level of communication kwao ni ndogo, au wengine wanaogopa utakuwa offended. Kuna story moja nishakusikia, mchungaji alikuwa anafundisha kanisani, alafu kila akifundisha kuna huyo mama alikuwa analia kanisani. Every time he preaches, kuna mama alikuwa anakaa kwenye nguo yake moja analia. Yule mchungaji akasema, katika watu wanaguswa na neno, huyo mama anaguswa sana na neno kwa kweli. Kila sasa ye, somo lolote atakalohubiri, akifundisha upendo, mama analia. Utoaji analia. Mambo ya mbinguni sio analia. Siku moja akasema hapana, huyu mama huyu ngoja nimuulize, itakuwa katika yani watu wote wanielewi, huyu ndo ananielewa kuliko watu wote humu kanisani. Ngoja nimuite ili nimwambie siri yake. Siku moja naye atoe ushuhuda, awaeleze watu wengine namna ya kupokea neno. Kwa akamwita ofisini. Mama amekuja amekaa, akamwangalia tu hivi akaanza kulia. Kabla mchungaji hajasema chochote. Mchungaji akasema kwa kweli huyu mama anaguswa sana na huduma yangu. Akamuuliza, mama, nataka uniambie tu siri moja, kwa nini kila wakati unaguswa sana na neno? Akasema sijui nisemeje unielewe. Mimi ni mjane, mume wangu amefariki. Lakini alipofariki aliniachaga beberu la mbuzi. Lile beberu nilikuwa nalipenda sana. Lilikuwa lina ndevu nyingi na tulikuwa tujazikata zile ndevu kwa muda mrefu. Bahati mbaya ndo lilikufa. Na lile beberu mimi ndio lilikuwa linanikumbusha sana mume wangu kwa sababu ndio ilikuwa zawadi aliniachia. Sasa mchungaji, hizo ndevu zako zimefanana kabisa na lile beberu. Kila nikikuangalia. Sasa wewe unaweza kufikiri watu wanafurahia unachokiongea, kumbe watu wana mawazo mengine tofauti. So to wind up on this first thing, unapoanza, naomba unisikize vizuri. Unapoanza unahitaji 85% iwe ni technical skill. 15% inakuwa ni people management skill na personal skill. Unapofika juu kwenye beyond average, umeshajiset apart, pyramid inabadilika. Unahitaji zaidi personal skill na people management skill, na 15% ndio inakuwa technical skill. Kwa nini? Kwa sababu by that time unakuwa leader, una watu wengi wanaweza kufanya vitu kwa niaba yako, na kazi ya kiongozi ni kujua nani akae wapi kwa wakati gani afanye nini ili apate matokeo gani, lakini mwisho wa siku akifanya wote, credit unapata wewe. Ndio maana ya kiongozi. Jambo la pili unalohitaji ni kujitofautisha. Unahitaji strategic people. Unahitaji watu wa kimkakati. Hauhitaji kila mtu kwenye maisha yako. Hebu naomba mgeukie jirani yako mwambie sentence. Hauhitaji kila mtu kwenye maisha yako. Ni kweli unahitaji watu kwenye maisha yako, lakini hauhitaji kila mtu kwenye maisha yako. Ni kweli unahitaji watu kwenye maisha yako, lakini hauhitaji mtu mmoja wakati wote kwenye maisha yako. Unapohusiana na watu, kuna namna nne zinatokea kwenye mahusiano yako. Moja, kuna watu ambao wewe unawaongezea thamani. Ni kundi la kwanza. Wewe unawaongezea thamani. Pili, kuna watu ambao wao wanakuongezea wewe thamani. Tatu, kuna watu ambao munaongezeana thamani. Alafu nne, kuna watu ambao hakuna kinachotokea na hakuna kinachoendelea, mnapoteza muda. Sasa watu wengi wana hili kundi la nne na wana kundi la kwanza. Wana watu ambao hawabadilishani chochote, lakini wana watu wengi ambao wao ndo wanaongezea thamani, lakini wao hawana thamani yoyote ambao wanaipata. Sasa unapotengeneza, unapotafuta strategic people, unatakiwa ujue kwamba cheap people are everywhere but valuable people hard to get. Watu wa kawaida wako kila mahali, ila watu wenye thamani ni ngumu kuwapata, na ndio maana wana thamani. Naomba nikukumbushe thamani ya kitu pamoja na fakta nyingi zinazohusika. Kuna fakta mbili muhimu. Moja ni uadimu wa hicho kitu. Uadimu. Tanzanite ina gharama sio kwa sababu tu ya urembo wake, ni kwa sababu ni ngumu kuipata mahali pengine popote. Dhahabu is the same. Uadimu. Pili ni upekee. Ukiwa na uadimu na ukiwa na upekee umeshajitofautisha. Na mara nyingi ule upekee ndio unatengeneza uadimu, kwa sababu watu wengi watakuwa wanautafuta ule upekee. Sasa, how do you attract and maintain valuable people in your life? Unawezaje kuwavutia na kuwatunza watu muhimu kwenye maisha yako? Nitakupa mbinu 7 za kuzitumia. Kwa nini tunajifunza hii? Kwa sababu chochote unachokihitaji kwenye maisha yako kipo kwenye mkono wa mtu leo. Kazi unayoitafuta, pesa unayotafuta, fursa unayotafuta iko kwenye mikono ya mtu. Hata kama wewe ni muombaji, unaswali sana, unafunga sana, unaomba, unaenda kanisani, mwisho wa siku your blessing has to pass through the hands of people. Kwa ukiignore understanding yako ya watu, umepoteza kitu kikubwa sana kwenye maisha yako. Nimsikia mtu mmoja alisema, if God says yes and the man that has to be used by God to bless you says no, it is no. Umenielewa vizuri? Mungu akitaka kukubariki wewe, atanigusa mimi ili nikubariki. Mimi nikikataa, maana yake baraka zako umefanya nini? Umezikosa. You cannot avoid the factor of a man in the question of success. Sasa unapataje watu muhimu na unawatunzaje? Moja, define your mission. Amua au tambua unatafuta nini kwenye maisha yako. Amua na tambua unatafuta nini kwenye maisha yako. Ndio maana kwenye exclusive mentorship tunajifunza life mission statement. Kama hujui unachotafuta, hakuna atakaye kutafuta. Watu wanavutiwa na kitu unachokipursue kwenye maisha yako. Nimesikia Daktari alivyoongea, amesema hivi, alivyoanza kubadilisha vitu anavyoviposti na profile picture yake na vitu anavyovifanya, inbox anaanza kupokea message za nataka kufanya kazi na wewe, tunawezaje kufanya biashara pamoja? Ina maana alipobadilisha mission yake akabadilisha aina ya watu anaowavutia kwenye maisha. So you have to define mission yako. Namba 2, onyesha passion yako kwa mwendelezo. Show your passion in consistency. Onyesha passion yako, kitu unachokipenda kwa namna endelevu, kiwango ambacho mtu aseme aisee, huyu jamaa nilikuwa simwamini, lakini hawezi akakomaa kwenye kitu cha namna hii ambacho hakina matokeo. Kwa taarifa yako, watu wanakuwa attracted sana passion yako. Mimi nimeanza kupost kwenye mitandao ya kijamii consistently 2017. Kwa nyuma nilikuwa sio sana, lakini 2017 nimepost consistently. Kama kuna siku ambazo sijapost zinahesabika. Kwa wale ambao mnafuatilia mitandao ya kijamii, kama kuna siku ambazo sijapost zinahesabika, labda kuna changamoto kubwa sana imetokea consistently. Ndio maana namsikia Sospeter anasema amenisikia 2017, lakini leo ndo matunda yanaonekana. Kwa nini? Kwa sababu consistency. Mtu unafanya kitu mpaka anasema, unajua, ngoja nikwambie, kwenye falsafa ya influence, sio kufundisha somo la pili kwa Top Team Academy. Falsafa ya influence Inaonyesha hivi, mtu yote duniani hata aliye mjinga na mpumbavu kiasi gani anaweza kuinfluence watu 10,000 katika muda wake wa maisha. Ndio maana mtu hata akifanya jambo la kijinga la kijinga la kijinga, akifanya muda mrefu anakuwa popular. Kweli mimi nakwambia. Yaani wewe anza leo kutembea tu na singlet kama mwanaume. Alafu unajipost, hey, singlet kila siku. Alafu post every day. My friend, utaitwa kwenye clouds, utaanza kuitwa kwenye redio, kwenye matukio makubwa utaanza kukuona kaka Singlet. Kaka Singlet amekuja, watu wataanza kupiga picha na wewe kwa sababu consistency na ile passion. Watu wanasema haiwezekani, huyu jamaa kuna kitu hatukijui. Kutakuwa kuna siri kwenye singlet. Sio kama mnanielewa jamani? Ndio maana passion is very important. Show your passion. Passion is energy. Na energy inaambukizwa. Maneno unayoongea ni energy. Ndio maana mtu anaweza kukutumia message hivi ukacheka. Hana sauti pale, lakini maneno yake yakakuchekesha au ukakasirika. Kwa nini? Words are energy. Kwa hiyo unapofanya kile kitu kwa muendelezo kwa muda mrefu, mtu anasema hapana. Kuna watu wanatamani kufanya kazi na mtu ambaye anapenda biashara biashara. Anasema hapana. Kevin hajatuambiaje China ameendaje? Lakini naamini kuna connection fulani ilitokea kutokana na unachokipost, si ndio? Niliona wakati fulani ulizungumza kidogo. Watu walikuwa wanamuona kila siku machimbo machimbo, watu wakaona ni fursa. Kampuni moja sio ya nini niliona ile ilimdhamini nyingine, wakaanza kuwa associated naye. Hapo unasikia tu ukifika bwana, fika kwenye hoteli yetu. Hawakutafuti wewe, wanatafuta passion yako. Sasa wewe tuje kwenye unachopost. Sasa tukiangalia hapo sasa hivi gari la nyanya limeanguka mlima Kitonga. Haya, hiyo inakusaidia nini? Show passion with consistency. Namba 3, give them value. Wape thamani hao watu ambao ni wa muhimu. Sijasema wape vitu. Sio lazima iwe vitu. Wape nini? Thamani. Thamani inaweza ikawa ni professional yako. Inaweza ikawa ni advice unayowapatia. Wape thamani. Kati ya kitu kinakimbiza watu wakubwa ambacho nimejifunza very practical, huwa hawapendi watu ambao wanaenda kuwaomba, kwa sababu wao wanaombwa na kila mtu. Huwa wanahangaika kutafuta watu ambao wataongezea thamani. Yaani yeye akipata mtu mmoja hata wa kumshauri tu, ambaye sasa nimeona hiki kitu lakini unajua unaweza ukafanya hivi ukafanya. Sasa kweli bwana. My friend akiona simu yako hawezi kuacha kuipokea. Lakini kama kila wakati message simu ni kuombaomba na kublock na kukwepa. Add value to these people. Value, kitu unachompa mtu, whether ni kitu kwa maana kitu cha kushikika au hata sio cha kushikika, huwa kina create space kwenye moyo wa huyo mtu. Ndio maana watu wanaambiaga hivi, kama sasa wadada, kama umpendi mtu usipokee zawadi zake, kwa sababu kazi ya zawadi mojawapo ni ku create space kwenye moyo wa mtu. Zawadi inatengeneza nafasi. Kwa hiyo ikiwa kubwa hutajua lini yametokea yaliyotokea. Ndio kazi ya zawadi. So, namba 4, maintain necessary boundaries. Kumbuka tunajifunza unawa attract vipi na una maintain vipi watu wa muhimu kwenye maisha yako. Maintain necessary boundary maana yake endelea kuthamini na kuheshimu mipaka. Unajua moja ya changamoto kubwa sana ya Watanzania, yani akizuana na mtu huwa hajui wakati gani act at a personal level na wakati gani act at a professional level. Kuna kuta mtu umekutana naye kwa sababu mlishakaa sehemu mkala mkataniana, anakukuta kwenye very important meeting, anaanza kuleta utani tena. Bwana, pesa siku ile unamuelewa, ulimuelewa vizuri. Pesa tunazungumza mambo ya investment hapa. Alafu ukimchunia anaanza kusema ah, maana kama anijui bwana. Ah ah. You need to know your boundaries. Sio mtu kwa sababu umemfahamu unapiga simu anytime. Saa 7 usiku. Hello. Ah, kwa nataka nikwambie wewe ni mkali sana. Maintain necessary boundaries. Listen and listen very carefully. Watu wengi waliopoteza watu muhimu ni pale walipojifanya kwamba wamewazoea kiwango cha kupitiliza, wakapoteza heshima ambayo walikuwa nayo mwanzoni. Na mara nyingi watu hawa hawatakuambia lini wamekuacha. Wewe utashangaa tu kuna distance imetengenezwa. Unanielewa jamani? Namba 5, never disclose what they consider to be private. Usikifunue kile ambacho hao watu muhimu kwao wamekihesabu kama ni kitu chao binafsi. Sio siri. Sio kila kitu binafsi ni siri. Kuna vitu ambavyo ni binafsi lakini sio siri. Ila mimi sitaki tu watu wavijue. I don't want. Sasa wewe ni ukipata access kwenye huyo mtu, maana atakupeleka nyumbani kwake, utajua familia yake, utajua vitu anavyofanya, utasikia simu anazoongea nao, watu wanaozungumza nao, atakushirikisha. Sasa watu wengi, ili tuonyeshe kwamba tunamjua yule mtu, tukiwa tunaongea na watu wengi, sasa, yule jamaa wachana naye, jamaa bana tajiri yule, umeona vile pia yuko simple. Sasa si mtu lazima atauliza, pale ndo anachomekea ili sasa aonyeshe kwamba mimi niko naye karibu. Kumbe ule ndo unaharibu, my friend. If someone atasikia kitu ambacho ameshare na wewe in private, kumbuka nimesema sio lazima iwe siri. Inawezekana tu hataki watu wafanye nini, wajue, lakini ameongea na wewe in private, alafu akakisikia umekiongea kwa mtu mwingine, umeshapoteza asset kubwa sana kwenye maisha yako. Na wako watu wengi ambao wamepoteza watu wa namna hiyo. Namba 6, don't bypass relationships. Usibypass relationship. Kila unapokutana na mtu muhimu huwa ana tabia ya kukutambulisha kwa watu muhimu wenzake. Please listen to me very carefully. Haya ni majanga ambayo mimi nakutana nayo sana kwa watu wengi sana. Kila unapokutana na mtu muhimu, kwa nature ya ukaribu wenu, atakupeleka kwenye vikao ambavyo utakutana na watu, mutaenda kunywa chai, mutakutana maeneo fulani na watu ambao kikawaida usingeweza kukutana nao, alafu atakuintroduce kwa wale watu. Listen to me carefully, this wisdom. Usibypass relationship. Asikukutanishe na mtu fulani muhimu, alafu ukaconnect naye, ukaanza kuwa na mahusiano na mawasiliano naye bila yule aliyokuintroduce kujua. It's a big, big mistake utaifanya kwenye maisha yako. Na wengi wanafanyaga kwa kujaribisha, kwa atakuchukua, atakuexpose. Na atasema kabisa, sema, bwana Mbarak bwana ni health coach bwana. Kama mna opportunity yote unaweza ukamuita akaja kufundisha, au unaweza akakusaidia ushauri, anakutest. Kesho unafanya initiative, sio mbaya kufanya hizo initiative. Let that person know. Mwambie, say, nakumbuka yule jamaa tukutana naye siku ile ukanitambulisha yeye, amenipigia simu tumeongea 1 2 3. Atakuwa na peace na atakufa, ataona amefanikisha kitu. Ukienda kwa kumbypass atakuchukulia kama adui na ndio itakuwa mwisho wa kukupa fursa kwenye maisha yako. Namba 7 na ya mwisho. Always remember what made them to like you. Siku zote kumbuka kilichowafanya wakupende. Usisahau. Kila mtu mkubwa, kila mtu muhimu unayekutana naye, ambao umekuwa naye karibu, lazima kuna sababu iliyomfanya akupende. Sasa watu wengi kinachotokea ni nini? Tunapoanza kuwa karibu nao, tunasahau kilichowavutia kwetu, tunaanza kuwapa wasichokihitaji. Kwa mwisho wa siku wanatuona sisi ni irrelevant, kwa sababu kila walichokifanya kiwavutie kwetu kimepotea. So don't forget hawa watu ni nini iliwavutia kwako, ili kile uendelee kukimaximize. Haimaanishi kitakuwa ndo kitu pekee, lakini usisahau hiyo foundation. Umenielewa vizuri? Kama umeelewa vizuri, naomba ujipigie makofi. Cha tatu na cha mwisho, unajitofautishaje? Unajitofautisha kwa kujenga sifa ya jina lako. You build your reputation. Unajitofautisha kwa kujenga sifa ya jina lako. Naomba nikukumbushe hiki kitu cha muhimu sana pia usikisahau kwenye maisha yako. Kati ya asset kubwa unaweza kumwachia mtoto wako au wewe aliyokuachia mzazi wako ni jina. Ndio maana kuna watu wakitaja jina mahali wanahudumiwa haraka, na kuna wengine wakitaja jina Kuna mtu anataka kuwasikia. Jina is a big asset in life. So build your reputation. Nguvu ya jina lako ina uwezo wa kufungua milango ambayo pesa yako haina uwezo wa kufungua. Just your name. Ina uwezo wa kukupa fursa ambazo katika mazingira ya kawaida hauqualify kupata hizo fursa, lakini because of your name, ile jina lako. Ndio maana uko hapa na utakuwa mzazi, Mungu akikujalia, au tayari ni mzazi. Moja ya kitu unatakiwa uwarithishe watoto wako ni jina lako zuri ambalo wanaweza wakaenda nalo popote, wakasema mimi ni mtoto wa fulani, alafu wale wanaowasikia wakasema aisee, kama wewe ni mtoto wa yule mtu lazima tukuhudumie. Watoto warithishi tu pesa, unawarithisha asset, unawarithisha relationships na unawarithisha jina. Hivyo ndio vitu muhimu vya kuwarithisha watoto wako: asset, relationship. Ndio maana leo unakuta hivi, ushangai mtu bilionea anaweza akaenda kuhudhuria birthday ya mtoto wa bilionea mwenzake. Unafikiri ameenda kwenye birthday party? No, no, no. It's a relationship. Na wale watoto wanakuwa connected. Kwa wakikua wana access mahali ambako wewe una access kwa sababu jina lako halikukuruhusu kuwa na nini? Access. So make sure una build the value of your name. Simekuwa nasafiri kwenye ndege, kama niko economy. Sasa nimekaa kule, akaja mhudumu yule kunihudumia. Anihudumia nini? Korosho kama kawaida. Piga korosho wale kule mbele wanafaidi nini, wana vijuisi na nini. Alipofika paka akasema, ah, nimefurahi sana kuona. I'll come back. Kaenda arudi. Akaniambia, please, can I move you to business class? Nimelipia economy. Nikasema mimi ni nani nikatae? Ukiinuliwa inuka. Usijivunge. Nikainuka nikaenda wapi? Business class. Nikapata rights zote za business class. Lakini nini kilimfanya? It's just because of the name. Siku moja tena hivyo hivyo nimeshuka kwenye ndege, nikaambiwa zawadi yako hii. Nikamwambia asante sana, unaitwa nani? Akasema nimesahau tu jina kidogo. Lakini akanitajia akaniambia kutoka Rich Aunties. Neema atakuwa anakumbuka nilimwambia. Nikapokea zawadi, tulichokuwa tunapewa kile kimoja kimoja kule, ikaniwekea kwenye libasha likubwa hivi. Watu wakashangaa huyu ni nani huyu? Na mimi nikasema ni mimi, au sio? Okay. So my point is build reputation of your name. Sasa types of reputation haraka haraka ambazo unaweza ukazijenga. Number one, unaweza ukajenga kitu kinaitwa capability reputation. Capability reputation maana yake ni nguvu ya jina lako inayotokana na kitu unachoweza kukifanya. Watu wanasema ukitaka jambo fulani lifanyike, huyu ndio anaweza kulifanya. Inaitwa capability. Nikiwa nasema hivi, nataka uangalie sasa hivi una reputation gani na unataka kujenga ipi, sababu ndio assignment ulionayo hapa. Pili, inaitwa character or behavioral reputation. Yaani ukisikia kila saa watu wanasifia tabia yako na sio ujuzi wako, maana yake reputation yako iko kwenye tabia. So unajua kuna watu wasifiagi ujuzi, wanasema ah, unataka mtu mwaminifu? Ah, huyu jamaa mpe kazi. Huyu jamaa ni mwaminifu sana. Hakuna anayeeleza anaweza kufanya kazi vizuri. Na kuna watu mko hivyo. Unataka nini? Pochi. Ah, yule ndo mwaminifu. Ukimwagiza yule pochi ni mwaminifu. Ujue hapo maana yake reputation yako imebase kwenye nini? Character au behavior. Number 3 inaitwa association reputation. People you associate with. Unaweza ukaaminiwa na jina lako likawa na nguvu kwa sababu ya watu unaoambatana nao. Nimemsikia ana collection hapa. Anasema tulipiga picha kwenye graduation akaweka status. Watu wakasema, ah, wewe unamfahamu huyu? Namfahamu na nimefanya course na nani? Ah, basi njoo utusaidie kutufundishia walimu wetu. Kama umeambatana na mwalimu na wewe ni nani? Mwalimu. Sio mfundi cherehani tu. Mshonaji hapana, ni mwalimu. Kwa nini? Association. Ndio maana wanaambia watu unawapenda watu wengi, lakini sio kila mtu akumpost. Wengine wachunie, waende inbox. Kwa sababu kila unaye associate naye it's a reputation for you. Number 4, corporate reputation. Corporate reputation manake In which category or in which group do you belong? Tunaita corporate reputation. Wewe una belong kwenye group gani? Ndio maana mtu akiwa kule anafanya kazi si labda Vodacom, si Tigo, anafanya kazi si benki, CRDB, NMB, kule nyumbani wanamuitaga yule mjomba anayefanya kazi benki. Reputation of a corporate. Sasa hiyo inakubeba sana. Hapa wako watu ambao tumefanya nao Top Team Academy ambao unajua ukirecommend mtu, swala la kwanza watu wanakuuliza una uhakika anaweza kudeliver? And then nawapa reputation ya the top team. Naambia huyu amequalify kwenye kozi yangu, is one of the best ata deliver. Na nashukuru Mungu hakuna ambaye nimempendekeza kutoka kwa top team ambaye ameniwa kuniaibisha. Wote wamerudi na recommendation nzuri nzuri. Sasa ile ni reputation, inakupa reputation kwa sababu in which group do you belong. Watu wakikuona wanasema kama yuko kwenye hili group, kama yuko kwenye hii association, na yeye lazima atakuwa na quality fulani ambazo unaweza kumwamini nazo. Hiyo ndio tunaita reputation by a corporate association. Na ya tano ni result based reputation. Heshima au nguvu ya jina lako inayotokana na matokeo ulionayo. Matokeo ulionayo yanakubeba, na wakati hauongei wewe, matokeo yanaongea. So finally, tumia hizi step nne kutengeneza au kujiset yourself apart. Naomba utumie hizi step nne. Step ya kwanza, fanya kitu kinaitwa specialization. Fanya specialization. Specialize in a particular niche, eneo maalum unaolitaka, unaolikusudia, ulilolipanga. Specialize there. Don't be a jack of all trade and master of none. Amua kabisa, mimi nusu ya mwaka nataka nianze kuspecialize, nataka nijulikane kwenye kitu fulani. Specialists are highly paid kwenye kila field. Profesa ni mtu anayejua mambo mengi katika kitu kimoja, ndio profesa. Ndio maana wengine watasoma chemistry, yeye ataenda kusomea mafuta ya nazi na impact yake ni nini. Hiyo ndio profesa sasa, na anakuwa na heshima, analipwa na mwili. Kila unamsikia profesa amesomea kitu kidogo, lakini katika namna kubwa. You want to be a professor in your field, specialize. Number two, baada ya kufanya specialization, fanya segmentation. Segmentation. Angalia particular group au focus ya watu ambao watakuwa ni consumer wa unachokiofa. Naomba nikukumbushe, sio kila mtu anahitaji unachotaka na sio kila mtu anaweza kuwa mteja wako. Kwa naambia mara nyingi hata kwenye course za Top Team naambia it doesn't matter how much you admire me. Kuna watu hawanikubali na kuna watu hawanipendi, na hilo jambo nimeshalikubali, halinisumbui na wala wao pia na mimi sina habari nao. I know it. And hata at this stage ambako unaweza kusema huyu ndio role model wangu, huyu ni mentor wangu, bado kuna watu utakutana nao wataniponda, utakutana nao wataniambia hamna kitu. Don't get offended. It simply means I'm not sent to them. Sijatumwa kwao, nimetumwa kwako wewe, ndio maana uko hapa. Kwa hiyo usijaribu kufit kwa watu wengi. Serve the people God has sent you to. Wanaokithamini cha kwako watakuja kwako, wasiokithamini hata ukiwavuta hawawezi kuja. Segment watu ambao unawalenga. Namba tatu, fanya differentiation. Kwa hiyo una specialization, una segmentation, fanya differentiation. Differentiation nini? Fanya kitu cha kustand out, jitofautishe na wengine wote. Na unaweza ukajitofautisha kwa njia nne kubwa. Kwanza, by content, kile unacho offer content yake. Namba mbili, by process, unavyokiofa kile kitu. Namba tatu, product yenyewe unaweza ukaitofautisha. Na namba nne, environment of which you offer. Kwa ni chakula kile kile, lakini umekiongezea ladha, ni content. Chakula kile kile, process ya kinavyotengenezwa. Ndio maana kuna watu wanaonyesha process ya vyakula vyao vinavyotengenezwa, wengine they don't care.
Ina maana wale wanaotuonyesha chakula kinavyotengenezwa wanataka to buy because of the process, lakini mazingira kinakuwa offered wapi? Ndio maana chakula kile kile unaweza ukakinunua hapa shilingi fulani, ukaenda kununua sehemu nyingine shilingi fulani. What differentiate pale ni nini? Mazingira. Namba nne, finally, umefanya specialization, umefanya segmentation, umefanya differentiation. Cha nne, fanya concentration. Maintain your focus in the single industry. Amua kukomaa na hicho kitu. Concentrate. When you concentrate, for your information, utaacha kuona vitu ambavyo hupaswi kuviona. Let me give you a simple example. Unajua hii simu nikiweka hapa, sawa? Naiona simu lakini naweza kuwaona na nyinyi wote, si ndio? But if I concentrate and I keep focus here, siwaoni tena. When you concentrate, unaacha kuona vitu ambavyo havikuhusu, unaona kile tu ambacho kinakuhusu. Ndio maana you get lost in your assignment. Utajuaje kwamba wewe umeshaiva kwenye kitu unachokifanya? Ni pale ambapo you feel kwamba dunia nzima wakiwa nacho ulicho nacho itakuwa ni dunia nzuri zaidi. So you sell aggressively. Unafanya kwa bidii kwa sababu unaamini hiki nilicho nacho kila mtu anakihitaji kule nje. Naomba nimalizie na mfano huu. Watu wawili walitumwa kwenda kutafuta soko la viatu kwenye kisiwa kimoja hivi. Walipofika pale wakakuta watu wote kwenye kile kisiwa hakuna anayevaa viatu. Wakaamua kurudi kwenye kampuni yao kwenda kutoa ripoti. Wa kwanza alipofika akasema, jamani, mimi nafikiri tusipoteze muda kwenda kuuza viatu kwa sababu wale watu hakuna anayevaa viatu. Akasema asante. Wa pili aliposimama akasema, naomba tujipigie makofi, sisi ndo tutakuwa kampuni ya kwanza ya kusupply viatu kwenye kile kisiwa. Waliona kitu kinachofanana lakini walitafsiri tofauti. See you at the top.